Nakusalimu tena katika jina zuri la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Napenda niendelee na somo ambalo tumekuwa nalo na hatujalimaliza kuhusiana na umoja katika mwili wa Kristo. Na nilianza kufundisha kuhusiana na vizuizi vya umoja katika kanisa la leo. Vizuizi vya umoja katika kanisa la leo. Na nikaanza na kizuizi cha kwanza ambacho nikuambia kizuizi cha kwanza ni ukabila. Ukabila katika mwili wa Kristo imekuwa ni kitu cha kuathiri sana hali ya umoja kanisani. Na nikakuletea andiko la Wagalatia sura ya 3 mstari ule wa 28 na 29 ambapo Biblia inasema hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke, maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu. 29 anasema, na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahim na warithi sawasawa na ahadi. Nilianza kukueleza kuhusiana na namna ambavyo Wayahudi waliowachukulia Wayunani. Tunapozungumzia ukabila kibiblia, tunawaona zaidi Wayahudi na Wayunani. Wayahudi ambao waliitwa ni watu waliotahiriwa na Wayunani ambao waliitwa ni watu wasiotahiriwa. Na Wayahudi walisimama kama watu walio safi, watu ambao wana haki mbele za Mungu, walijikubali mbele za Mungu, na kweli Mungu alikuwa na wakubali, na hata manabii na wengine walitoka kwao kama maandiko yanavyosema. Lakini Wayunani ambao wanaitwa ni wasiotahiriwa, kifupi walionekana ni watu najisi, watu ambao hawafai, watu ambao wana mapungufu. Pale katika Waefeso sura ya 2 mstari wa 11 na 12 tuliona mambo manne ambayo hawa Wayunani walikuwa hawana. Kwanza tunaona walikuwa hawana Kristo, lakini pia walikuwa hawana maagano ya ahadi, lakini pia tukaona walikuwa hawana tumaini, na jambo la nne ni kwamba walikuwa hawana Mungu duniani. Sasa fikiria mtu kama unaonekana huna Mungu duniani, huna tumaini, huna maagano, huna chochote, huna Kristo, maana yake huna maana. Na ndiyo maana tulionekana kwamba sisi si chochote, si lolote machoni pa wale Wayahudi. Hata Yesu mwenyewe alifika mahali akasema wokovu watoka kwa Wayahudi. Pale katika Yohana sura ya 4 mstari wa 22 anasema wokovu watoka kwa Wayahudi. Na hata ukiangalia mara nyingi tulikuwa tunasema Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Hatukuwahi kusema Mungu wa Jackson, Mungu wa Frederick. Hatukuwahi kusema kitu cha namna ile, kwa sababu tulijua Mungu alikuwa ni Mungu wa Wayahudi, na ndio maana yale majina ya Kiyahudi yalikuwa yanaweza kutumika. Sasa Yesu akatuhurumia. Ukianza kusoma ile Waefeso sura ya 2 kuanzia mstari wa 13 kuendelea pale chini hadi 19, tuliona kwa damu ya Yesu Kristo mambo saba yalifanyika kwa damu ya Yesu. Unaona, mtu anapopuuza kifo au kazi ya Yesu msalabani, anapuuza kitu cha maana sana, kitu ambacho ni cha msingi sana kwetu sisi kama Wakristo, kwa sababu kwa damu ya Yesu Kristo mambo saba yametokea kwetu sisi ambao ni watu wa mataifa. Jambo la kwanza, kwa damu ya Yesu Kristo tumesogezwa karibu na Mungu. Kwa damu ya Yesu Kristo sisi tuliokuwa wawili, yaani Wayahudi na Wayunani, tumekuwa sasa mmoja.
Lakini pia kwa damu ya Yesu Kristo, jambo la tatu, kwa damu ya Yesu Kristo kile kiambaza kilichotutenga, kilichotutenganisha sisi na Mungu kimebomolewa. Maana yake sisi na Wayahudi sasa tunaweza tukamwendea Mungu kwa uhuru. Na jambo la nne, Wayahudi na Wayunani sisi wote tumekuwa mtu mpya ndani ya nafsi ya Yesu mwenyewe. Ndani ya nafsi ya Yesu mwenyewe. Na ndio maana anasema sasa sisi kama ni wa Kristo tumekuwa uzao wa Ibrahim. Maana yake uzao wa Ibrahim kwa sasa hivi sio Wayahudi peke yao, hata na wewe unaitwa ni mtu wa mataifa, umeingizwa katika uzao wa Ibrahim kwa kazi ya Yesu msalabani. Haleluya. Jambo la tano, tunaona sisi wawili kwa njia ya msalaba tumepatanishwa na Mungu. Hii ni katika ile aya ya 16 wa Efeso sura ya 2. Tunaona kwa kazi ya Yesu sisi wawili, Wayahudi na Wayunani, tumepatanishwa na Mungu. Na jambo la sita, sisi ambao tulikuwa mbali, tumehubiriwa amani sasa. Amani imehubiriwa kwetu. Na jambo la saba, sisi watu wa mataifa tunaambiwa katika ule mstari wa 19 kwamba sisi si wageni tena machoni pa Mungu, bali tumeingia katika familia ya Mungu. Tumeingia katika familia ya Mungu. Sasa haya nilitaka ni kuonyesha kwamba sisi watu wa mataifa ambao tunawakilishwa na jina Wayunani tuliitwa ni watu wasiotahiriwa. Watu wasiotahiriwa maana yake walionekana ni watu najisi, watu ambao walikuwa hawana Mungu duniani, hawana Yesu, hawana maagano, hawana tumaini. Sisi ambao tulionekana si chochote si lolote, tumevutwa karibu na Mungu kupitia kazi ya Yesu msalabani. Kwa maana nyingine ni kwamba katika Kristo sasa hakuna Myahudi wala Myunani. Ndilo lile andiko ambalo nimelisoma Wagalatia 3 mstari wa 28 na 29. Lakini cha kushangaza ni hivi, pamoja na kazi kubwa ambayo Yesu ameifanya, tuliangalia jana ya kwamba Petro bado aliendelea kufungwa na ile hali ya ukabila, na sio yeye peke yake, pamoja na mitume wengine na Wayahudi wengine waliendelea kufungwa na hali ya ukabila, kama jinsi ambavyo wewe bado unaweza kufungwa na ukabila, huku ukiitwa ni nabii, unaitwa ni askofu, unaitwa mtume, unaitwa mwinjilisti, unaitwa mwana maombi, unaitwa sijui nani nani, lakini bado roho ya ukabila inakufunga. Na tunaposema roho ya ukabila, tunaweza tukaunganisha na kitu kinachoitwa udhehebu. Udhehebu ndio bado ikawa na kusumbua, na huku unasema mimi mtume, mimi nabii, mimi askofu, mimi mpako mafuta so and so. Kumbe bado kuna roho ya udhehebu inakufunga, kama ambavyo Petro na mitume wenzake walikuwa bado wamefungwa na roho ya ukabila, hata kama yeye Petro anasema ni mtume, hata kama yeye Petro ni mmoja wa viongozi wa mitume pale Yerusalemu. Mungu aliona ni vizuri alete msaada kwa Petro, akaleta maono. Tulijifunza ile Matendo Mitume sura ya 10 ambavyo Petro alipata yale maono akiwa kwenye maombi, akapata yale maono kama chombo kinashuka na kuna wanyama wa kila namna, alafu anaambiwa chinja ule. Akaangalia, aliona kuna wanyama wengine kwa desturi za Wayahudi hakutakiwa kula. Akasema, mimi la hasha, sijawahi kula kitu chochote kilicho najisi. Mungu anamwambia, wewe, kitu ambacho kimehalalishwa, kimefanywa safi na Mungu, usikiite kwamba ni najisi.
Hii yote ilikuwa ni picha ya kutaka aone ya kwamba sisi watu wa mataifa si watu najisi machoni pa Bwana. Kwa hiyo kama Mungu ametutakasa, kama Mungu ametukubali, kama kwa damu ya Yesu tumesogezwa karibu na Mungu, Petro hakuwa na haki ya kutukataa tena sisi ambao ni watu wa mataifa kwamba ni Wayunani. Na tunaweza tukaona ilifika mahali hata Paulo aliwahi kumkemea pale Wagalatia 2. Paulo alimkemea kwamba akiwa na hakuna Wayahudi anakaa na watu wa mataifa anakula nao, lakini Wayahudi wakitokea anajitenga na watu wa mataifa anashikamana na Wayahudi. Paulo alimkemea. Sasa hali ya namna hii bado inaweza kuwemo ndani yako na wewe, na ndio maana naleta somo hili la umoja katika mwili wa Kristo, ili kwa neema ya Mungu ukinielewa na Mungu akakupa msaada ukanielewa, au ndugu yako ambaye unajua na tatizo hili akanielewa, mwili wa Kristo tutashikamana, tutakuwa kitu kimoja. Nilikuambia Zaburi ya 133 mstari wa kwanza hadi wa 3, anasema tazama jinsi ilivyo ya kupendeza ndugu wakikaa pamoja kwa umoja. Unajua, tunapokuwa tumeamua kukaa pamoja, hapatakuwa tena na mambo ya udhehebu, kwamba huyu dhehebu fulani. Nilikupa vigezo au sababu, mambo 6 ambayo yanaweza kukusaidia kupima aina ya dhehebu au aina ya mtu ambaye unaweza kuwa na umoja naye. Tuliona. Kama hujaweza kuona, basi fuatilia masomo au vipindi vilivyopita vya somo hili la umoja katika mwili wa Kristo. Na ukisubscribe itakusaidia vizuri sana, ili kila tunaporusha unakuwa unapokea na unafuatana na sisi katika masomo haya ambayo ni ya muhimu sana. Na tukaona sasa kipindi Petro anasema siwezi kuchinja, siwezi kula kitu ambacho ni najisi, na Mungu anamwambia chinja ule, chinja ule, chinja, na yeye anakataa. Baadaye akasikia mlango unagongwa, kumbe ni watu wametumwa na Kornelio waje wamuone Petro. Petro ambaye kajaa ukabila, anatakiwa aende akachangamane na kina Kornelio, watu wa mataifa. Na Kornelio alikuwa ameandaa jamaa lake lote, amekusanya na marafiki zake, wako tayari kwa ajili ya kumsikiliza mtumishi wa Mungu. Tunaweza tukaangalia kidogo sasa Matendo ya Mitume sura ya 10 na mstari ule wa 28 hadi 29. Sikiliza Biblia inavyosema. Matendo ya Mitume 10:28 hadi 29. Akawaambia, ninyi mnajua ya kuwa si halali mtu aliye Myahudi ashikamane na mtu aliye wa taifa lingine, wala kumwendea. Lakini Mungu amenionya nisimuite mtu awaye yote mchafu wala najisi. Kwa sababu hiyo nalikuja nilipoitwa, nisikatae. Basi nawauliza, ni neno gani mliloniitia? Hapa ni baada ya Petro sasa kuwa amefika kule Yafa, amefika kule nyumbani kwa Kornelio, na Petro anajaribu kuonyesha vikwazo au mambo ambayo wao kama Wayahudi hawapaswi kuyatenda kwa Wayunani ambao ni watu wa mataifa. Anaeleza kwamba hawatakiwi kuchangamana, Myahudi na mtu wa mataifa kuchangamana kwa desturi zao na kwa sheria za Wayahudi ilikuwa haitakiwi. Lakini jambo la pili, haikuwa ruhusa kwa Myahudi kumtembelea Myunani, ilikuwa ni kosa kubwa sana. Lakini jambo la tatu, kula naye, kula au kunywa naye. Wewe ni Myahudi unaenda kula na mtu wa mataifa, ilikuwa ni kosa.
Sa Petro anashangaa, ameonyeshwa, alafu anasema chinja ule, na baadaye anasikia watu wanagonga, anatakiwa aende Kaisaria kule Yafa akutane na Kornelio. Anashangaa, amekataa vitu najisi, wamekuja watu wa mataifa wanamuita, na bado sasa sauti inamwambia apande aende Yafa akakutane na Kornelio. Kwa nini? Mungu alikuwa na mpango wa kutaka kumtengeneza huyu Petro. Petro aliyekuwa amejawa sana na roho ya udini, Mungu aliweka mpango wa kumtengeneza. Mungu akupe neema na wewe akutengeneze. Najua kuna namna ambavyo umefungwa sana na dhehebu lako, umefungwa sana na kabila lako, umefungwa sana na msimamo wako wa kidini. Mungu akupe neema ufunguke, upate nuru ya injili hii ambayo nakufundisha leo, na uweze kujua ya kwamba sasa hivi hakuna Myahudi wala Myunani mbele ya Kristo Yesu. Kwanza ukimwangalia yule Kornelio aliyemuita Petro, ana sifa nyingi tu. Ule mstari wa kwanza, Matendo ya Mitume 10 mstari wa kwanza, tunaona kwanza alikuwa ni mtu wa mataifa, lakini ni mtu wa Kaisaria kule, na alikuwa ni akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia. Lakini ule mstari wa pili tunaona kwamba alikuwa ni mtu mtaua, mchaji Mungu, tena yeye na nyumba yake yote. Lakini tunaona alikuwa ni mtoaji mzuri mzuri sana na aliyemuomba Mungu daima. Naona mpaka anafika mahali anaambiwa sala zako na sadaka zako zimekubaliwa. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye ni mtoaji mzuri na mwana maombi mzuri, lakini mtu wa mataifa, na Mungu anamkubali. Unaona, Mungu akishakukubali we mwanadamu nani sasa umkatae mwenzio? Huyu Mungu amemkubali tayari. Wewe unamwangalia tu kwa mtazamo wako wa kibinadamu na kwa fikra zako, unamkataa, unambeza, unamponda, unamdharau, kama ambavyo Petro na mitume wengine walivyoweza kuwadharau Wayunani na watu wa mataifa. Usione najisi kitu ambacho Bwana amekwisha kutakasa. Ule mstari wa 22 tunamuona huyu Kornelio anaitwa ni mtu wa haki, mchaji Mungu, aliye na sifa njema katika taifa la Wayahudi. Maanake hata katika taifa la Wayahudi walikuwa wanaangalia ana dosari gani, hawaoni dosari, lakini dosari yake tu ni mtu wa mataifa. Ndivyo ambavyo na wewe unaweza kuangalia ukasema dhehebu langu ndio nzuri, lile halifai. Kwa nini halifai? Mbona wananena kwa lugha kama wewe? Mbona wamebatizwa kama wewe? Mbona wana karama kama wewe? Wale wanaabudia kwenye mabanzi bwana, kanisa gani la kwenye mabanzi? Kumbe unadharau tu kwa sababu ya hali duni ya yule mtu. Hapana, unavyoona wewe ni tofauti na aonavyo Mungu. Kwa hiyo ninachopenda niseme, kama Mungu aliweka utaratibu wa kutaka kumsaidia Petro apone na ile roho ya ukabila iliyomsumbua, Mungu akupe neema na wewe upone kutoka katika roho ya udini, roho ya udhehebu, roho ya umimi inayokusumbua, ili kwamba uweze kuwekwa huru katika jina la Yesu Kristo. Sasa Petro anauliza ule mstari wa 29, Matendo ya Mitume 10:29, anataka ajue ni nini mlichoniitia. Ndipo Kornelio sasa anaanza kumhadithia jinsi ambavyo malaika alimtokea na alivyomwambia tuma watu kule Yafa, tuma watu kule wakamtafute Simoni ili kwamba aje. Akasema sasa nikatuma kutoka hapa Kaisaria, wamekuja Yafa, wamekuleta. Alafu anasema ule mstari wa 33, sisi sote sasa tuko hapa mbele za Mungu tupate kuyasikiliza maneno yote ulioamriwa na Bwana. Kornelio hakuwa na lingine, alitamani asikie nini Mungu anasema. Na Biblia inatuambia wakati Petro Waambia neno la Bwana. Roho wa Mungu akashuka kwa kiwango kisichokuwa cha kawaida. Ngoja nikusomee ule mstari wa 34 na 35. Biblia inasema Petro akafumbua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo. Haleluya! Kumbe hana upendeleo. Kama anavyowapenda Wayahudi ndivyo anavyowapenda Wayunani au watu wa mataifa kwa jumla. 35 anasema bali katika kila taifa, katika kila taifa. Tunaposema kila taifa, maana yake Tanzania ni taifa, Kongo ni taifa, Burundi ni taifa, Zambia ni taifa, Malawi, Afrika nzima kuna mataifa, Ulaya, Marekani, Australia na mabara mengine ambao si wa Israeli. Biblia inasema kila taifa mtu amchaye Mungu na kutenda haki hukubaliwa na yeye. Jina la Bwana libarikiwe. Mtu akitenda haki hukubaliwa na yeye. Kumbe haijalishi jinsi ambavyo unaweza ukadharaulika, wewe ukikubali tu kutenda haki unakubalika mbele za Bwana. Na ngoja tuangalie mstari ule wa 44 hadi 46. Petro alipokuwa akisema maneno hayo, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliolisikia lile neno, na wale waliotahiriwa walioamini, yani Wayahudi sasa, walioamini wakashangaa. Watu wote waliokuja pamoja na Petro, kwa sababu mataifa nao wamemwagiwa kipawa cha Roho Mtakatifu. Nirudie mstari wa 45. Na wale waliotahiriwa walioamini wakashangaa, watu wote waliokuja pamoja na Petro. Kwa nini walishangaa? Anasema kwa sababu mataifa nao wamemwagiwa kipawa cha Roho Mtakatifu. Unajua hapa mimi ninafurahi sana kwa sababu hao Wayahudi walifikiri Roho Mtakatifu ni kwa ajili yao peke yao. Sasa wanashangaa na watu wa mataifa na wao wanapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Alafu wanasema nini? Mstari wa 46. Kwa maana waliwasikia wakisema kwa lugha na kumwadhimisha Mungu. Ndipo Petro akajibu, anasema nini? Ni nani awezaye kuzuia maji watu hao wasibatizwe? Watu waliopokea Roho Mtakatifu vile vile kama sisi. 48, akaamuru wabatizwe kwa jina lake Yesu Kristo. Ndipo wakamsihi azidi kukaa siku kadha wa kadha. Amen. Kwa hiyo tunaona wazi Petro mwenyewe alifika mahali akasema, ikiwa watu wamekubali kujazwa Roho Mtakatifu, kitu gani kitazuia wasibatizwe? Na wamepokea kipawa cha Roho Mtakatifu vile vile kama sisi. Ndugu yangu, mimi niseme Mungu hana upendeleo. Wewe tu kwa hekima yako na busara zako na akili yako unaona kwamba uweke upendeleo, utofautishe kati ya watu na watu, usiruhusu umoja katika maisha yako na katika utumishi wako na katika wokovu. Lakini Mungu tunayemwamini hana upendeleo. Warumi 2:11 nasema, kwa maana hakuna upendeleo kwa Mungu. Hakuna. Kwa hiyo unapoona unaingiwa na roho ya upendeleo, roho ya faraka, roho ya kusema mimi wa Petro, mimi wa Kefa, mimi wa nani, mimi wa Kristo. Paulo aliuliza, je, Kristo amegawanyika? Je, mlibatizwa kwa jina la Paulo? Je, Paulo alisulubiwa kwa ajili yenu? Yale maswali matatu siyasahau. Huyo ambaye unajidaia kwamba mtume wangu, mchungaji wangu, nabii wangu alikufa kwa ajili yako, ikiwa nakataa usiwe na umoja na wengine waliookoka kama wewe, wanaotembea katika nuru kama wewe, anataka uwe wewe peke yako peke yako. Je, alikufa kwa ajili yako? Kama hajafa kwa ajili yako, simama na neno la Mungu, maana hili neno ndio taa ya miguu yetu na mwanga wa njia yetu. Sikiliza, Petro pale amefunguka. Mungu amempa neema ya kujua kwamba kumbe watu wa mataifa na wao wanakubalika mbele za Bwana. Hakuna tena cha Myahudi wala Myunani, wote tumekuwa mmoja katika Kristo. Lakini sikiliza sasa, Kasheshe iliyotokea baada ya Wayahudi wenzake na hata mitume wenzake kujua ya kwamba amekwenda kwa watu wa mataifa, amekwenda Kaisaria kule kwa Kornelio. Mashambulizi yaliyotokea, lakini aliyaweka sawa. Matendo ya Mitume ile ile sura ya 11 mstari wa kwanza hadi wa 3, Biblia inasema, basi mitume na ndugu waliokuwako katika Uyahudi, mitume na ndugu waliokuwako katika Uyahudi wakapata habari ya kwamba watu wa mataifa nao wamelipokea neno la Mungu. Na Petro alipopanda kwenda Yerusalemu, wale walio watohara, maana yake ni Wayahudi, yani watu wa kutahiriwa, wakashindana naye. Wanashindana kwa nini? Wakisema, uliingia kwa watu wasiotahiriwa ukala nao. Yaani hilo lilikuwa kama kosa la jinai, eti ukala nao ni kama vile wewe watu wa dhehebu lako wanakuambia tulikuona umekwenda kanisa fulani ukasali nao, kwa hiyo tutakutenga, unakwenda kusali na watu, na kumbe wale uliokwenda kuabudu nao wamebatizwa kwa maji mengi kama wewe, wananena kwa Roho Mtakatifu kama wewe, wanajazwa na wanamkiri Yesu kama wewe, wanakubali kutubu dhambi zao na kuziacha, lakini bado watu wa dhehebu lako wanakuambia tumekuona umeingia kula neno la Mungu na wale. Ndivyo ambavyo walimshambulia Petro. Lakini sikiliza Petro anasema nini? Mstari ule wa 17 na 18 anasema, kuna maelezo mengi pale, lakini acha nisome mstari wa 17 na 18. Basi ikiwa Mwenyezi Mungu amewapa wao karama ile ile aliyotupa sisi tuliyomwamini Bwana Yesu Kristo, mimi ni nani niweze kumpinga Mungu? Sikiliza maneno hayo ya hekima. Hawa watu wa mataifa hawa, wakina Kornelio na familia yake na marafiki zake, wamelipokea neno, wamekubali kujazwa Roho Mtakatifu vile vile tulivyojazwa sisi. Mimi ni nani nishindane na Mungu aliyewajaza wale, tena akawajaza kama sisi? 18, waliposikia maneno haya wakanyamaza, wakanyamaza, wakamtukuza Mungu wakisema, basi Mungu amewajalia hata mataifa nao toba liletalo uzima. Wanamtukuza Mungu, lakini mwanzoni ilianza vita, yalianza mashambulizi. Nachopenda niseme kwako ni nini? Ni kwamba Mungu ana mpango wa kukunasua kutoka kwenye kongwa la vifungo vya udini, kongwa la vifungo vya ukabila, kongwa na vifungo vya udhehebu. Mungu anataka kuvushe ufike hatua nyingine, ili usifungwe tu na dhehebu lako, uwe na mtazamo mpana. Nikikuuliza, ni mara ngapi ambapo umewahi kualikwa na watu ambao sio wa dhehebu lako na ukawa tayari kwenda? Mtu mwingine anaalikwa, tafadhali, tumebarikiwa na huduma yako, njoo ufanye huduma kanisani kwetu. Anaangalia dhehebu lenyewe, anasema mimi siwezi kuja. Yaani amefungwa ndani ya dhehebu, kwenye dhehebu lake anakwenda, dhehebu lingine haendi. Huu sio umoja katika mwili wa Kristo. Umoja katika mwili wa Kristo maana yake tunaishi kwa kujengana, kwa kufaidiana, kwa kubarikiana, na kazi ya Injili inasonga mbele. Hii nilikuwa najaribu kukuonyesha kizuizi cha kwanza cha umoja ndani ya kanisa la leo, kwamba ni ukabila.